Okay, another session na hii ni Picha Linaanza Plus kama kawaida, ambapo tuko hapa kwa ajili ya kudadavua zile sessions zilizowahi kupita, na kama ambavyo wanasema hii ni session kwa ajili ya Razz Mtamaduni, na yeye ndo anakuja na hizo suggestions za zipi tuzifanye.
Yeah.
So Razz, siku nyingine tena.
Yeah.
By the way, kabla hatujaendelea, Credo alikuwa na gradu, nasikia ulihudhuria.
Yeah.
Tupe ya nani ya gradu ilikuwaje ya kina Credo?
Ah, niliobserve tu kwamba Credo ni star.
Okay.
Ni star ya vyombo vya habari.
Credo ni camera person wetu guys, na yeye ni editor pia.
Eh, ni star yani. Niliona vyombo vya habari vikimspot sana.
Eh, amemaliza rasmi chuo kikuu.
Na mimi hongera sana Credo, na sisi tunakukaribisha bana.
Kwa kweli.
Karibu mtaani.
Yes, so leo tunazungumzia ipi? Ma episode mengi sana ulikuwa unaniambia ni nyingi
Mauaji ya Mohsen Fakhrizadeh
ya mwanasayansi wa Irani yule.
wa Iran, yeah.
Nakumbuka kipindi kile wakati tunakitoa media zilivyokuwa. By the way, Israel imezungumzwa sana hivi karibuni na juzi tulitoka kuzungumzia issue ya Israel.
Yeah.
Kuiadhibu Iran kama taifa kwa adhabu za vikwazo vya kiuchumi hakujaweza kuzuia hatari inayosemwa na mataifa makubwa. Na sasa mbinu ni kudili na mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuivamia kijeshi pia ni jambo linalowezekana, lakini unahitaji kujipanga sawasawa, kama asemavyo Rose Muhando. Kuna mauaji ya wanasayansi wa nyuklia yamefanyika, lakini huyu aliyeuawa mwaka huu Mohsen Fakhrizadeh, tunaweza sema wahuni wamegonga Ikulu.
Nini ambacho unakumbuka?
Nachokumbuka mauaji ya huyu jamaa ilikuwa ni ile tunahitaje bunduki ya
Ya kutega.
ya kutega, yes.
Eh.
Bunduki ya kutega kwamba vyovyote itakavyokuwa, kama ilitakiwa auawe yeye atauawa peke yake. Yes, na tukio ambayo mpaka siku anauawa ilikuwa nafikiri ilikuwa yuko na familia yake kwenye gari kama sijapoteza kumbukumbu.
Hivi ulikuwa Mbeya bado eh?
Yeah, nilikuwa niko Mbeya.
Hivi nani mpaka sasa hivi session nyingi umezifanya ukiwa Mbeya kuliko ambazo umefanya tukiwa hapa pamoja?
Hapa labda nimefanya sesheni tatu tu.
Mm.
Kama yes, tatu kama sio mbili.
Mm.
Exactly nakumbuka mbili.
Kwa maana ya story, lakini session umefanya nyingi ila story
Nakumbuka hapa tumefanya session nyingi, story nimefanya mbili, nakumbuka ya microchip na New World Order na AI.
Exactly. Exactly.
Yeah.
So
We start this hour with breaking news, and Iran's defense ministry has confirmed that one of the country's top nuclear scientists has been assassinated.
Irani sio mgeni wa hiki kinachowakuta kwa sababu kilianzia Iraq. Aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush, sababu kuu aliyoitoa ya kuanzisha vita na Iraq 2003, alisema Iraq ilikuwa inarutubisha na kununua kiwango kikubwa cha uranium inayochimbwa Afrika. Haya madini tuseme kama ndizi ambazo unaweza kumix ndizi moja kwenye maziwa ukasaga kwenye blender na ukapata juice moja matata. Lakini ndizi pia zinaweza kutumika kutengenezea pombe. So kinachoendelea, Iraki wanadai wanatumia ndizi kutengeneza juice, wakati kiwango wanachoagiza kinaonekana huenda wana kiwanda cha kutengenezea banana. Kilichotokea, intelijensia ya Marekani ilikamata mawasiliano kati ya Saddam Hussein na nchi moja ya Afrika Magharibi ikionyesha manunuzi ya uranium kwa kiwango kikubwa, na hii iliashiria kwamba Saddam Hussein alikuwa akitengeneza silaha za atomic. Iliundwa tume ili ije Afrika kuchunguza mauzo hayo ya uranium between Africa na Iraq. Though kabla ya tume kurudi na taarifa kamili, Bush alishatuma majeshi yake Iraq na vita ilishapamba moto. Tume husika ilirudi na majibu impossibility, yani hakuna uwezekano wa uwepo wa biashara hiyo. Today let's talk about Iran. Tukielekea kumaliza 2020 tarehe 27 Novemba, kuna mtu amekuwa assassinated tena, anaitwa Mohsen Fakhrizadeh. Kuuawa kwa huyu mwamba ni miezi michache tu tangu kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo Qasim Soleimani kuuawa akiwa Iraq, na Marekani ilijisifu kula kete muhimu. Qasim Soleimani alikuwa kiongozi mkubwa wa kijeshi wa Irani na alikuwa na nguvu za kisiasa. Alitabiriwa kuwa the next Iranian president, though Wamarekani walimchukulia gaidi na walishatangaza kumtafuta, na ukweli walipomweka kwenye target wakampa kitu. Wakati wa mahusiano ya Iran na Marekani yana hang kwenye balance ndogo sana, mauaji mengine ya kikatili yamefanyika, though this time Irani wanaimulikia Israeli kama watekelezaji wa mauaji hayo. Mohsen amevamiwa na watu wasiojulikana akiwa na msafara wake. Msafara wake ukamiminiwa risasi za kutosha huko mashariki mwa mji mkuu wa Iran, Teheran. Gari alikuwa akitembelea imeharibika kwa risasi na inasemekana alikuwa na mke wake wakati wa shambulio pamoja na mabodyguard kadhaa. Jumla ulikuwa ni msafara wa gari tatu.
Alijeruhiwa vibaya kichwani na alienda kufia hospitali. Cha kushangaza ni kwamba hawa watu walikuwa professionals. Gari aliyokuwemo Mohsen ilikuwa bulletproof, ina uwezo wa kuzuia risasi, lakini zilimpata tena ndani ya Irani. Nani hao? Umewahi kuangalia ile series inaitwa Strike Back?
Picha linaendelea.
Ulikuwa unamfahamu mwanasayansi before?
Hapana. Nilikuwa simfahamu, sio bongo.
Nini unakikumbuka wakati unafanya hii session kule? Kwa sababu stori zako nyingi nzuri ni kule Tukuyu ulivyokuwa na aso.
Ninachokikumbuka ilikuwa tayari hicho kipindi tayari nilikuwa nimeshapata sehemu ambayo na uhakika nitarekodi ambayo kidogo ina meet standard ya quality. Yes, lakini bado ilikuwa usumbufu ni ule ule tu. Tunaingia session mimi na wanakwaya kadhaa.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kwa usumbufu ulikuwa ni huo, lakini at least quality ilikuwa kwenye level ambayo madini.com kidogo inaweza kukubaliana nayo.
Yeah, at least umejikubali. So hii ilikuwa ni story ya kuuawa kwa mwanasayansi wa Iran ambaye huyu jamaa ni mara ya kwanza ambayo watu walishangaa imekuwaje ameuawa ndani ya, kulikuwa na taarifa nyingi sana mwanzo ameuawaje.
Yes.
Lakini ikaja kugundulika baadaye kwamba Israel walitega bunduki ambayo wanaiongoza kwa rada kutoka huko walipo. Na hii ilikuwa ni mara nyingine ambayo Israel inapambana na hawa jamaa. Nakumbuka Iran ndo wanawasapoti Hamas, wanawasapoti pia Hezbollah ambao wako Jordan, wako Uarabuni huko kwenye nchi zao hizo. Kwa hiyo ni nchi ambayo muda mrefu sana hata sasa hivi wanatazamiwa kuangaliwa kama wanaweza wakaingilia, je, jinsi Gaza inavyovamiwa wanaweza wakaingia. So ilikuwa ni sehemu nyingine ambayo iliwavutia watu wengi sana.
Wanasema inasemekana Mohsen ameuawa ili kuleta tension ndani ya Iran, hata kutatanisha mahusiano ya Irani na nchi nyingine kuharibika. Wanajua wapo kwenye kipindi kigumu baada ya Marekani kumuua Qasim Soleimani na serikali ya Iran kushindwa kufanya chochote mpaka leo hii. Rais mteule wa Marekani Joe Biden aliahidi kwenye kampeni zake kwamba atarejea kwenye mkataba wake wa kinyuklia na Iran ambao ulisainiwa na Obama 2015, kipindi ambacho yeye alikuwa makamu wa rais, lakini Trump akajitoa 2018.
But Trump, he walked away. Not Iran. Trump walked away. Trump made the United States the international outlier.
Pia aliahidi kuboresha mahusiano ya Marekani na Middle East, yani Mashariki ya Kati. Hii inaelezea jinsi yajayo yanasisimua. Kama Joe atarejea kwenye mkataba huo, vikwazo vya kiuchumi na vingine Irani ambavyo wamewekewa na Marekani chini ya ubia na UN vitaondolewa, which means biashara zitaendelea vizuri Iran. Trump kaukataa huu mkataba, kwa baadhi tutamuona kama hater, lakini ana sababu zake, kwa sababu anapinga kitendo cha mkataba huo kuwa na kikomo cha muda. Yaani mnakubaliana kuiachia Iran isimamishe shughuli fulani kwa miaka fulani. Trump anauliza, je, mwisho wa mkataba ukifika, Iran sitakuwa na nguvu zaidi ya kurutubisha kile walichokizuia? Huku akisaidiwa na mshikaji wake Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, ambaye muda wote alijaribu kuonyesha dunia kwamba Iran licha ya uwepo wa mkataba huo bado inarutubisha kiwango kikubwa cha uranium. Kwenye moja ya presentation yake ndo akalitaja jina la Mohsen na picha yake moja, akasema, naomba mlikumbuke hili jina kwa sababu litasikika sana siku zijazo.
Ukikumbuka kwenye ile nini ambacho kilikuvutia kwenye ile session kwa ujumla ya mwanasayansi mwenyewe?
Kitu ambacho kilinivutia sana kuliko kawaida ni lifestyle ya Mohsen Fakhrizadeh.
Hilo jina ndo lilikuwa linakushinda.
Yani kwamba
Sababu umeshalikariri.
hivi sasa naanza Mohsen, yeah.
Mohsen Fakhrizadeh.
Yeah, yani jinsi ambavyo majirani walikuwa wanamchukulia kama ni profesa tu kawaida, lakini kumbe alikuwa anategemewa na nchi. Ile lifestyle ndio ilikuwa imenivutia.
Okay.
Alikuwa low key sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na huyu jamaa nadhani ilitupa context ya jinsi ambavyo tunavyosikia mwanasayansi tunajua tunadhanigi sio mtu anaishi na watu, tunahisi ni mtu ambaye labda anakaa na wanajeshi all the time, lakini kumbe ni mtu tu ambaye alikuwa ni mkufunzi pale.
Alikuwa mkufunzi wa chuo, yes.
Yeah.
So ile namna alivyokuwa anaishi na watu na jinsi alivyokuwa anamchukulia na ile taharuki baadaye baada ya jamaa kufariki, nafikiri ndo story nyingi zikawa zinatoka kwamba jamaa alikuwa ni nani. Ile ndio ilinivutia sana sana.
Okay.
این ترور وحشیانه نشون میده که دشمنان ما در هفته های پر اضطرابی هستند.
Gazeti la The New York Times 2015 walimfananisha Mohsen aliyeuawa na J. Robert Oppenheimer, mwanasayansi wa kwanza wa Marekani kutengeneza mabomu ya atomiki kwenye ile iliyofahamika kama The Manhattan Project wakati wa vita ya pili ya dunia. Hii project ya Manhattan inamuhusisha hadi mwanafizikia maarufu mjuaye Albert Einstein.
Utapenda siku tukielezea hii, na ndio yaliyotumika Japan kuteketeza kizazi na kizazi kwenye miji ya Hiroshima na Nagasaki. Israeli kupitia waziri wake wa ulinzi na usalama amesema hajui chochote wala mtu yoyote anayejihusisha na shambulio hilo. Japan wanasema project ya nyuklia ya Mohsen aliyeuawa iliitwa Amad. Ilianza 1989 mpaka 2003 ambapo ili stop, though nchi ya Israeli inaamini iliendelea. Kwenye press conference 2018, Netanyahu alimtaja Mohsen Fakhrizadeh na kumuita baba wa mbio za kinyuklia Iran.
A key part of the plan was to form new organizations to continue the work. This is how Dr. Mohsen Fakhrizadeh, head of Project Amad, put it. Remember that name, Fakhrizadeh.
Pia aliisisitiza dunia kwamba ikumbuke sana hilo jina, sababu ipo siku litaleta madhara makubwa sana na tusije tukasahau kwamba aliwahi kutuambia. Alielezea kwamba taarifa hizo zililetwa na majasusi wao wa Mossad baada ya kudukua documents kama 100,000 ambazo zilihusisha program za nyuklia nchini Iran. Netanyahu akasema documents hizo zilielezea kwamba Mohsen Fakhrizadeh ndo alikuwa muhusika mkuu wa project ya Amad, na hata baada ya kusitishwa aliendelea na project zingine ambazo zinasaidia kukamilisha project au program ya Amad. Kupitia documents za Iran zilizovujishwa na Mossad, walianzisha upelelezi juu ya Mohsen Fakhrizadeh.
Picha linaendelea.
Okay. Feedback unapata ikoje? Watu walikuwa wanakuambiaje during that time?
Kwa sababu tayari nimejipata pata hapo.
Wakati naendelea kuangalia comment huko.
Hapo tayari nilikuwa nimejipata. Comments zilikuwa of course, ni kama zingine nyingi zilivyo.
Yeah.
Kama unavyojua madini.com mara nyingi mimi sipati sana ukosoaji.
Yeah, okay.
Sijui kwa sababu gani. Zile ongera, kazi nzuri zinakuwa za hivyo. Sijajua kwa nini sipati sana ukosoaji.
Unatamani ukosoaji.
Natamani, yeah. Natamani kidogo.
Oh, wow.
Yeah.
Yeah. Na uliniambia pia kama ni wewe, naomba tusomee hizo comment hapo.
Natamani kwa.
Uliniambia kama ni wewe ingekuwa ni ungeturudisha mara nyingi sana.
Na mara kadhaa unaniambia kwamba najikosoa mwenyewe, unasema ni mbaya, ni mbaya kwa sababu nahitaji.
Kujilaumu ndo mbaya, kujikosoa ni nzuri, kujilaumu ndo mbaya.
Yeah.
Wewe huwa unajilaumu mwenyewe.
Sasa hii kwa mfano kuna comments hapa hizi nimekuambia. Ya kwanza, nawakubali sana wazee, wanajua wanachokifanya, wanatumia akili sana. Wazee wenyewe ni sisi. Yeah.
Okay. Yeah.
Comment nyingine, big thanks ziende kwenu mnaotuletea hizi makala, muendelee kutupa hizi makala kila siku.
Yeah.
Mnatisha sana baba. Umeua sana. Mbona Israeli nao kama wako vizuri leo wanalia? Wamemchokoza Marekani na Israeli
Wamemchokoza Marekani. Wamemchokoza Marekani na Israeli watanyooka. So ni moja ya ni kati ya comments ambazo zipo kwenye hii.
watanyoka ya.
By the way, ilikuwa kwenye channel ya Wazo TV. Na sasa hivi tunapofanya hivi ni ili tuweze kuzihamishia zote kwenye madini.com, na I think Credo amemaliza chuo, maana yake sasa tutakuwa tuko open kwa ajili ya hilo.
Yeah. Madini.com. Yeah. Mimi namkaribisha tu mtaani kwa sababu sio kubaya sana mzee wangu. Karibu tu.
Okay, so Razz, nini ambacho imekubadilisha baada ya kusoma story nyingi za Israel? Wewe umeshazisoma sana, imekubadilisha mtazamo wako kuhusiana na Israel?
Yeah.
Okay.
Imenibadilisha sana kwa sababu unajua kitu ambacho labda watu wengi hawajajua ni kama wananipa mzigo mzito ambao hata sistahili sometimes, na inanibidi na mimi nianze kunasoma. Kitu ambacho kimenibadilisha sana ni kwamba uhalisia wa Israeli na Palestina, jinsi ambavyo hii vita iko.
Okay.
Niligundua mara ya kwanza nilikwambia ni kama Israeli inaonewa, lakini si kweli jinsi watu wanavyosema. Sasa hivi watu wengi wanaona hii si vita tena, ni kama Palestina inaonewa, ni kama genocide naita mauaji ama destruction, ni kama tu ni kama Israeli wame I mean, ni kama Israeli wameamua kufanya mauaji ama total destruction kwa Palestina.
Okay. Yeah. Yeah.
Mwanzo haikuwa hivyo nilivyokuwa nafikiria.
Na unatokea Mbeya, sehemu makanisa kama yote.
Yeah, nilikuwa upande wa Israeli kwa 100% nikiamini yes, lakini jinsi watu wanavyosema itabidi na mimi nisome kidogo, lakini naambia ni kama wananipa mzigo ambao sistahili.
Okay. Kwa nini?
Itakiwa ungeulizwa wewe sana.
Okay, so far Israel, mimi wakati niko nyumbani Arusha, Kwa kuna redio moja inaitwa Safina, na mamangu alikuwa anatuambia kabisa kuna kipindi cha kuombea Israel, tuiombee Israel. Yaani ilikuwa wanaitengeneza Israel kama ni taifa teule.
Teule.
Umewahi kupata hiyo experience before?
Yeah, nimepata, na hicho ndo ambacho nilikuwa nakijua way back before, na ndo maana nilikuwa nasema kwa nini Israeli inaonewa jamani? Kwenye hiyo tu kwamba Israeli ni taifa teule. Lakini kwenye hii issue ambayo inaendelea.